Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutakumbushana kuhusiana na haki tano za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, kama ambavyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba Muislamu ana haki tano kwa Muislamu mwenzake. Ni wajibu, ni vyema kabisa kuzitimiza haki tano hizi, atakuwa amemtendea haki zake. Ya kwanza akatuambia kurejesha salamu. Amekusalimia mwenzako assalamu alaikum, basi ni wajibu kwako kumuitikia, kumwambia wa alaikum assalam. Hiyo ni haki ya kwanza. Lakini haki ya pili tukaambiwa kumjulia mgonjwa mwenzako anaumwa, basi mtembelee, mfanyie ziara, kwenda kumjulia hali. Si hayo tu, katika hili tunakumbushana iwe desturi mtu kwake kuweza kutembelea katika mahospitali, kuwaona wagonjwa mbalimbali, ili kuijenga imani yake, kuondosha kibri, lakini vile vile ni kujitengeneza kwa katika Waislamu wazuri, kwani moyo wako unalainika, hawi moyo mgumu katika nyoyo zenye kibri. Lakini vile vile katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kusindikiza jeneza. Basi unapoona mwenzako katangulia mbele ya haki, ni vyema kwako kuweza kulisindikiza jeneza lile, ni katika haki zake Muislamu mwenzako. Lakini vile vile kuitikia wito pale mwenzako anapokualika, basi ni vyema ukauitikia wito ule, uwe unajali na una wengine wanajifanya wako busy sana, wanajifanya wana kazi nyingi muda wote, humjui siku anayokuwa free, siku anayokuwa na kazi nyingi, wala siku ambazo hana kazi. Siku zote yeye yuko mbio tu, hatimizi zile haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, kuitikia mwaliko. Lakini vile vile kumrehemu mwenye kwenda chafya. Ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwenzako anapokwenda chafya, basi kwanza yeye mwenyewe aseme alhamdulillah, lakini vile vile na wewe umwambie yarhamuka Allah, naye arejeshe tena yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Haya ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu, haki tano katika haki za Muislamu kumtendea Muislamu mwenzake. Wa ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.